Wataenda motoni. Hakuna kubaki katikati. Mwambie mwenzako hakuna kubaki katikati. Kama hautaingia mbinguni, utaingia motoni. Hiyo moto haikutayarishwa kwa ajili ya mwanadamu, ilitayarishwa kwa ajili ya adui wa Mungu aliyeanguka na kuacha utukufu wake mbinguni, anaitwa Shetani. Na akajua vizuri ya kwamba hataki kwenda peke yake, ndiposa ana watu wengi anadanganya ili waende naye motoni. Asiyejua siri hii ninayotaja siku ya leo apatikane kwa bahati mbaya, siku ziishe. Kama hautaenda mbinguni, hakuna swali kwamba utaenda wapi, ni moja kwa moja utaenda motoni. Ni watu aina gani ambao wataenda motoni? Ufunuo 20 mstari wa 15 inatuambia, na kila moja asiyepatikana jina lake katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Na hapo ndipo injili inaguza, kwa sababu kuhubiri kwetu ili mtu aamue na kuinua mkono na kusema ninataka Yesu awe Mwokozi. Kipindi hicho unapomwambia Yesu nimekata shauri uniokoe, kipindi hicho hapa duniani unapomwamini Yesu, katika ulimwengu wa kiroho malaika wa mbinguni wanakuangalia, wanakuona na wanaandika jina lako, wanakujua. Si lazima utaje, Mungu anakujua na jina lako palipo papo hapo ambapo umeketi, Mungu anakujua na jina lako. Unaitwa Mathayo, unaitwa Rebeka, unaitwa nani, Mungu anakujua. Halo, Bwana asifiwe. Watu walio karibu na basi pale, hebu nipungie mkono. Ninasema Mungu anakujua na jina lako hapo. Unapoinua mkono na kusema ninakubali Yesu, dakika hiyo jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Anayeandika ni malaika mbinguni, si katibu mkuu wa FPCT, si katibu wa kanisani. Asiyeandikwa katika kitabu cha uzima hataingia mbinguni kwa sababu hakuokoka. Jambo la kuokoka na kusema mpe maisha yako Yesu kinakupa nafasi jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Nani wengine hawapatikani katika ufalme wa mbinguni? Biblia imesema ni waoga na wasioamini na watendao mambo yaliyo maovu na wauaji wote na walawiti wote na wachawi wote na waabuduo sanamu wote na waongo wote watapatikana katika ziwa la moto. Iwapo mambo hayo yanaandamana na maisha yako, sahau mbinguni. Ndio maana yake tunaposema tubu, ugeuke, uache dhambi, umwamini Yesu. Nani mwingine anapatikana kule? Of course, bila shaka Shetani mwenyewe, mshtaki ya watakatifu, mahali pake ni jehanamu. Kwa hivyo wale wote wanaomfuata yeye watapatikana pale pamoja na Shetani katika jehanamu. Uniruhusu nirudi. Kuna jambo gani nzuri katika ufalme huu wa mbinguni? Ni kila kitu kilicho cha maana na cha faida kwetu. Wa kwanza aliye pale mbinguni ni Baba yetu. Yaani jameni, nina hamu ya kufika mbinguni nimuone Baba yetu. Haleluya! Ni makao yake makuu. Wangapi wangefurahi waingie wamuone Baba yetu? Wa pili aliye mbinguni ninayetamani kumwona ni Mwokozi wetu Yesu.
Aliyejitoa kweli, akakubali kuteswa, akakubali kusulubiwa msalabani, akakubali aibu yote ya dunia hii ili anipate mimi, aniingize uzima ule wa milele. Jameni, oh, nangojea siku hiyo nimuone, nimshike, nimsalamie, nimkumbatie, nikwame hapo. Haki nikitangulia wewe, sitaachilia huyu Mwokozi aliyenipenda na upendo wa ajabu, akanifanya mimi nizaliwe mara ya pili, akanifanya mimi niingie. Jameni, Yesu, haleluya! Unisaidie, sema Yesu. Mwokozi wetu Yesu yuko pale na tutamuona, tutakutana na yeye parapanda itakapolia. Waibrania pia 12 mstari wa 23 inasema, waliotutangulia wapendwa wetu waliomwamini Yesu. Wengi wetu tulio hapa tuna wapendwa ambao wametutangulia. Ni kakako, ni ndugu yako, ni shemeji yako, ni rafiki yako. Wote waliotutangulia wameondoka dunia hii. Siku moja parapanda ikilia, tutaonana nao katika milele hiyo pasipo na kwaheri tena. Haleluya! Kwa sababu huko mbinguni hakuna kifo tena wala hakuna magonjwa. Waraka wa kwanza wa Petro 1 kuanzia 3 mpaka 4, uchumi wetu ni mbinguni. Ndio maana yake Yesu alisema kwamba wekeni utajiri wenu ama mali yenu mbinguni. Kumbe tunapofanya kazi, mimi nimevutiwa, nimeguzwa sana na jinsi Wakristo wetu mnavyojitoa kuanzia kule nyumbani na hasa hapa tulipofika hapa usiku wa manane, mko tayari kutukaribisha. Kumbe mmetutayarishia hata maji ya kuoga, alafu mmetutayarishia hata na chakula. Tumekula jameni, tumekula, ingawa sisi ni wageni. Kazi hiyo si ya bure, kazi hiyo utaipata siku moja tutakapoingia kule kwa Baba. Makofi mazuri kwa Jehova, haleluya. Kumbe unapotoa sadaka, unapotoa fungu la kumi, unapotoa kazi zako, kazi hizo hazibaki hapa, ni utajiri tutakaokutana nayo mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo wacha hii mali ambayo tuko nayo dunia hii, hii ni kionjo. Kule ndio kuna mali ya ajabu. Oh, kule ndio unaona barabara hii ambayo imetiwa lami hii, kule mbinguni si lami, ni dhahabu. Yaani dhahabu tunayochuma hapa, pale Geita watu wanachuma dhahabu, imeajiri watu mamilioni na mamilioni. Wacha hiyo, ni mchezo. Dhahabu ni vumbi ya mbinguni, vumbi imekaa, ni takataka ya mbinguni, ni mahali pa kupanguza miguu. Kule ndio kuna mali yenyewe, kuna utajiri wa ajabu, kuna vitu vya ajabu. Haleluya, haleluya. Kule ndio kuna mali, wacha hapa. Hii ni kionjo. Ndio manyumba sijui ya ghorofa ngapi sijui. Huko kuna mali yenyewe, wacha mambo na maprado sijui na manini. Huko ukitamani kwamba ningetaka kwenda Kasulu, ni kuwaza tu shuchi. Na huko Kasulu ya mbinguni umefika. Haleluya. Hakuna kusumbuka na mapolisi njiani. Kama sisi tumelala njiani tukisumbuka, huko hakuna. Tukifikiri tunaenda kuabudu Bwana, huko Kasulu ni switch. Na Wakasulu wakiamua tunaenda kwa mkutano ya kongamano la watakatifu waliotoka Kenya, unakuja unatukuta, sijui kama tutakuwa tumekusanyika wapi, unafika tu switch. Yaani mbinguni ni ajabu. Makofi kwa Jehova wetu. Utajiri wa ajabu. Kama uamini, hebu fikiria Yesu baada ya kufufuka kwake, haonekani barabarani, anashtukia tu watu wameketi chini ndani ya nyumba, Yesu anatokea na kusema amani iwe kwenu. Yaani hata madirisha na milango na kuta za watu hazimzuii Yesu, anatokea tu. Yaani ndivyo tutakapofika mbinguni, tutapata mili ya mbinguni, mili ambayo haina kizuio. Hata mlango unapita, hata mabonde unapita, hata nimi. Haleluya jameni, haleluya.